Allahumma salli wa sallim salatan Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma lakal hamdu hamdan kathiran khalidan ma khuludik, wa lakal hamdu hamdan daiman la muntaha lahu duna ilmik, wa lakal hamdu hamdan la muntaha lahu duna mashi'atik, wa lakal hamdu hamdan la ajra liqa'ihi illa ridak, wa lakal hamdu hamdan daiman 'inda kulli tarfati 'ainin wa tanfusi nafs. Allahumma inna na'udhu bika min al-ma'thami wal maghram, wa na'udhu bika min mautil ham, wa na'udhu bika min mautil gham, wa na'udhu bika min mautil ju' fa innahu bi'sa ad-daji', wa na'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'satil bitana. Allahumma ya imada man la imada lah, ya sanada man la sanada lah, ya zukhraf man la zukhraf lah, ya ghiyath man la ghiyath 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 lah, ya karimu ya afu, ya hasan at-tajawuz, ya kashif al-bala, ya kashif al-bala, ya kashif al-bala, ya azim ar-raja, ya aun ad-du'afa, ya munqidh al-gharqa, ya munji al-halaka, ya muhsin ya mujmil, ya mun'im ya mufdil. Istajib du'ana waqdi hajatina ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ من الله إلا إليه. اللهم إنا نسألك يا رب الجنات والنار يا الله، ويا رب النبيين والأخيار يا الله، ويا رب الصديقين والأبرار يا الله، ويا رب الصغار والكبار يا الله، ويا رب الحبوب والثمار يا الله، ويا رب البحار والأنهار يا الله، ويا رب الإعلان والإسرار يا الله، ويا رب الزلازل والأمطار يا الله، ويا رب الليل والنهار يا الله، ويا رب الأنهار والأشجار يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، فاقض عنا حاجاتنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفيات يا الله، ويا كاشف البليات يا الله، ويا بديع السماوات يا الله، ويا راحم العبرات يا الله، ويا ساتر العورات يا الله، ويا منزل البركات يا الله، ويا منزل الآيات يا الله، ويا مضاعف الحسنات يا الله، يا ماحي السيئات يا الله، يا مقيل الأثرات يا الله، يا محيي الأموات يا الله، يا شديد النقمات يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، فرج عنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma inna nas'aluka ya ahadu ya Allah, wa ya wahidu ya Allah, wa ya majidu ya Allah, wa ya hamidu ya Allah, wa ya shahidu ya Allah, wa ya rashidu ya Allah, wa ya ba'ithu ya Allah, wa ya warithu ya Allah, wa ya nafi'u ya Allah, ya dharru ya Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Subhanaka la ilaha illa anta al-ghawth al-ghawth, ya farij al-hammi wa ya kashif al-gham, farij anna ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Ajibu ya Allah, ajibu ya, ajibu ya Allah, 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 ajibu ya, ajibu ya Allah. Haya, dua hii tunayoisoma hivi sasa, ukitaka kuomba dua ambayo Mtume aliiomba kila alichokiomba cha kheri, basi ukisoma dua hii umeomba yote aliyoyaomba Mtume. Lakini pia dua hii kila alichojikinga nacho Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi ukimuomba basi utakuwa umejikinga kwacho. Kwa hiyo nia madhubuti, tuitikie dua hii. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Amin. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu fawatihahu wa khawatimahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi fawatihihi wa khawatimihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad, wa na'udhu bika minan nari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa 'amalin wa niyyatin wa i'tiqad. Allahumma inna nas'aluka min khairin ma sa'alaka minhu 'abduka wa rasuluka sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu 'abduka wa rasuluka sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi. Allahumma ma qadayta lana min amrin faj'al 'aqibatahu lana rushda. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, la ilaha illa anta bika nastajir wa bi rahmatika nastaghith. Alla takilna ila anfusina tarfata 'aynin wala adna min dhalika wala akthar, wa aslih lana sha'nana kullahu ya muslihas salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nas'aluka ya alamul ghuyub ya Allah, wa ya ghafiradh dhunubi ya Allah, wa ya satiral uyubi ya Allah, wa ya kashifal kurubi ya Allah, wa ya munawwiral qulubi ya Allah, wa ya tabibal qulubi ya Allah, wa ya muqallibal qulubi ya Allah, wa ya anisal qulubi ya Allah, wa ya munaffisal ghumumi ya Allah, wa ya mufarrijal humumi ya Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Subhanaka la ilaha illa anta al-ghawth al-ghawth, sallimna min al-bala'i ya Allah, sallimna min al-bala'i ya Allah, sallimna min al-bala'i ya Allah, سلمنا من البلاء يا الله. اللهم إنا نسألك يا ذا الجود والإحسان يا الله، ويا ذا الفضل والامتنان يا الله، ويا ذا الأمن والأمان يا الله، ويا ذا الحكمة والبيان يا الله، ويا ذا الرحمة والرضوان يا الله، ويا ذا الحجة والبرهان يا الله، ويا ذا العظمة والسلطان يا الله، ويا ذا العفو والغفران يا الله، ويا ذا الرأفة والمستعان يا الله، ويا ذا الهيبة والسلطان يا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث، سلمنا من البلاء يا الله، سلمنا من البلاء يا الله، سلمنا من البلاء يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ من الله إلا إليه. يا حنان يا منان يا فتاح، يا منان يا فتاح، يا حنان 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 يا منان. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. Kwa kifupi, kuna baadhi ya watu wanajiona wakiwa wanajua kufuga ndevu, kuvaa kanzu, kushika bakora, wanatenda ibada, wanahisi hawawezi wakarogwa, na hilo halipo. Qur'ani imetoa sifa za namna ya uchawi mpaka madhara yake. Wayataallamuna ma yadhurruhum, watu walijifunza vitu vinavyowadhuru. Uchawi unadhuru, vitu ambavyo yufarriquna baina almar'i wa zawji. Qur'ani inasema kuna uchawi mtu kama unafarikisha ndoa, unaua watu, unaweka msukule, unafanya chochote, japo wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Uchawi hauwezi kufanya kazi mpaka Mungu atakapotoa idhni. Pale atakapotoa idhni, sisemi we muumini, hata uwe sahaba, sisemi we sahaba, hata uwe mtume. So mtume ni mwanadamu, alirogwa, na kama si Mungu angeondoka. Alipigwa kisimo cha kichwa akaumwa sana. Na wachawi tunao, tunaingia nao misikitini, tunaingia nao makanisani, tunaingia nao supermarket. Na siku hizi wachawi wamepanda chati mpaka watoto wadogo. Kama unavyoona watu Na simu ya smartphone, basi watoto leo mpaka wadogo wadogo wana mambo ya wizard. Sasa Qur'ani ilivyotufafanulia, uchawi upo, majini yapo na yanasumbua na tatizo. Kuna baadhi ya watu wanajihisi ni wasafi, hawataki kuamini haya mambo kama yapo, na wala hawachukui tahadhari. Wachawi wanaingia eneo la biashara, wana the end, wanakuzima kismati chako, unakuta unaondoka, unaenda mbio, unahangaika kiuchumi na utoki. Sasa dini kama ni uchawi, basi ndio uchawi mkubwa, kwa sababu dini imetuonesha baadhi ya nyiradi, baadhi ya adhkari, baadhi ya suari ambazo zinapambana na nguvu ya kichawi, na kama huzijui hizo unaweza ukapigwa tu, na hata kama unasali ni wajibu wako asubuhi na jioni kujikinga nazo. Mtume alirogwa ili iwe mfano kwetu sisi, alichomokaje katika majanga haya? Na miji wachawi wamekuwa wengi kila kona, kila kona wamekuwa wengi. Watu hawafanyi biashara mpaka wafanye shirki na sihiri, kuzibiana riziki, watu wanakauka, watoto wanazaliwa mtaira, mimba zinaharibika, watu wanakufa, vifo havieleweki. Yote haya ni mambo ya sihiri. Sasa kupitia jambo hili ni wajibu kuwakumbusha wale ambao wameghafilika ili jambo limo, hasa jambo la dua. Na sisi tunafanyia dua dhidi ya sisi tunafanya wenyewe. Enzi hizo kabla hatujaingia katika taaluma hizi za dua tulikuwa tukinyanyasika. Unajua hata simba akikoswakoswa na risasi anakuwa mkali zaidi ya hivyo baadaye. Bora auawe, lakini kama hajauawa anakuwa mkali. Sasa nasi kupitia hali hii tuna mpango pia wa kufika Kenya hapo kwa ajili ya dua, kwa ajili ya dua mbalimbali. Lakini safari hii tunahitaji tupate kwanza frame. Tupate frame kule, si kwetu sisi, tunakuja kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu taaluma hii tunayo. Tunakuja kufanya dua, tunakuja kufanya dua, lakini bado hatujasema lini, ila wale wote wenye matatizo watupigie simu kama tai, watupigie simu kwa namba za Tanzania kwa WhatsApp call hizi hapa mnazoziona, watupigie simu. Tunazo namba karibia 20, kila karatasi ina namba 4. 4 mara 5. Piga namba hizi hapa, weka booking yako mapema, weka orodha yako mapema, ili tukifika hapo tukupigie, lakini pia tukusisitize, angalia video kwamba safari inaweza ikaanza lini na tujue ni Mombasa, ni Nairobi au kote tunakwenda. Bado hatujasema ni lini, lakini tunataka tujue kwanza frame na kuwaandaa watu. Na ni muhimu sana msambazie mwenzio, kwa sababu taarifa hii imetumika na media moja, media mama ya Othman Michael Online TV. Katika media zote zinazomtangaza shekhe na dua zake, hii ndio original. Hii ndio original tamam. Kwa hiyo ukipata namba katika media hizi ni namba za kweli, wala si namba za mtu mwingine, wala si namba za cameraman. Hizi namba chukua hizi, alafu baada ya hapo nitoe angalizo ama tambihi. Umeona? Mmeziona hizi namba hizi? Tamam. Kenya panaanza kunukia. Kenya panaanza kunukia. Haya, tumefahamu mambo haya eh? Kenya pana bahati na sisi. Ilikuwa Burundi paanze mwanzo, kwa sababu kule tuliitwa tukapewa na mji. Nilienda peke yangu nikafanya visomo kidogo tu, lakini saa nyingine hali ya amani ya kinchi na vita inakithiri sana, tutakuja kwenda, lakini kwa sababu Kenya tumeoa pia, ndio maana tuna uwepesi wa kwenda kule. Na tumeona comment nyingi, njooni Uganda, njooni wapi. Tengeneza mazingira alafu ndo tuite uone kama tutakuja au la. Angalizo ninalolisema, tukiwa pale Kenya utapiga kwa namba hii ya Safaricom. Hii pia unaweza ukatupigia moja kwa moja. Hii ni Safaricom, ni ya kwetu hii, sawa. Angalizo ninalotaka kulisema, hata tukisema Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Ile comment, baadhi ya comment tunazifanyia kazi na lazima zijibiwe. Kwanza tuna uweledi na visomo, sawa eh? Ukiona shubahati yoyote insha Allah tukabili, tueleze, tutakuridhisha bil hikma. Lakini pia comment moja tuijibu, inasema kuna mtu mmoja alitembelea nyumbani kwa Sheikh Othman Michael kwenda kuangalia uhalisia wa maisha ya Sheikh Othman. Basi akaona vigari viwili vitatu, vigari vyenyewe vibovu vibovu. Mtu mmoja akasema pale, pesa hizo. Alipokuja Kenya huku tukaambiwa tunaenda kusomewa, afu tulipofika pale husomewi mpaka utozwe pesa. Aya, sasa kwa niaba watakaobahatika kuangalia kipindi hichi katika sala hizi tuliweke sawa. La kwanza, wakati tumekuja Kenya pale kufanya vipindi ili mpone, kwanza tulikubebeni dawa. La mwanzo kabisa tulitoka nchi ya Tanzania na gari zetu, kwa hiyo tuliingiza yale mafuta gari kama mbili au tatu kutoka Kenya, kutoka Tanzania mpaka kule. Kipindi chote tumekaa hakujatokea hata raia mmoja wa Kenya, shekhe, taklifu ya petroli ni ngapi tukurudishie? Hizo pesa tuzitoa wenyewe. La pili, Kenya nyumba ghali. Kenya nyumba ghali ilikuwa pale Fayazi pale Kilifi kwa siku ilikuwa how much? Ilikuwa kwa siku kama sijui ni 3,000 ambao ni 60,000 au 80,000. Ilikuwa kwa siku ilikuwa tumepata nyumba kwa siku 4,000 au 5,000 ya Kenya, sawa na 100,000 ya Tanzania. Kila siku, kila siku. Hakuna hata mtu mmoja alisema ama shekhe bana, sisi tutalipia hizi nyumba, mfanye dua zenu. Kwa hiyo kila siku tulikuwa tunalipa pesa hiyo. Kila siku tulikuwa tunalipa pesa hiyo. Na sehemu zingine pia hawataki hata mambo yenyewe ya ruqya. Taka ukae tu hivi hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunalipia. Hizi zote zinaonesha hatuwezi kufanya bure kwa kiasi hicho. Lakini pia tulikuwa tunakula. Ni siku moja tu mteja wetu mpenzi alotoka huku Tanzania alitukirimu chakula. Lakini mara nyingi pia chakula tunapika wenyewe, tunanunua wenyewe, hakuna mchezo. Hakuna hata mtu mmoja sema stima ya leo nitalipia. Lakini pia madawa tunaoenda nayo pia vile vile tumenunua ndugu zanguni vile vile. Qur'ani haiuzwi. Sasa you can imagine, ukifikiria kichwani mwako, tumetia mafuta ili tuje, taklifu zote za boda, hawa wote ninaokuja nao ili wakuhudumie, usomewe, upandishe, utoe vitu vyako, uwe safi. Mtu kamwacha mkewe Tanzania, ana watoto wanaenda skuli, alafu tukifika pale tunafanya kazi, nyumba zenu zinatakiwa kulipwa Kenya. Tumefahamiana vizuri eh? Tuna utajiri gani sisi hata tukafanya hiyo tiba bure? Basi tumeelewana vizuri ah. Lakini tumefika Kenya pale, tumepewa hela za mafuta kutoka huku na za kurudia, na tunakula na nyumba bure. Na sisi tunafanya tiba bure, si sadaka. Na zile siku tunazokaa pale, angalau mtupe chochote pia tuwatumie watoto nyumbani. Kwa hiyo ukweli bado tunasaidia, kwa sababu wapo waliopona na komenti zinaonesha. Lakini kuna mwingine anakuja tu, huna hata huruma, ujiongezi. Na hili tunarudisha sana dini nyuma kwa vitu kama hivi. Hata niwasemee maustadhi makhatibu wengi, mtu anaitwa tu akatoe hutuba, si kila mtu anaweza akalalama na mimbari. Anatoka mbali mkoani, watu wamemisi hutuba yake, alafu akifika pale apewi hata 100 ya nauli. Kaacha shughuli zake. Si lazima aswali katika misikiti yenu, anaweza akasali karibu na kwake. Wajibu yeye ni kuswali, si kutoa hutuba kwenu. Na hivyo hivyo watu wanaoalika watu katika hafla za maulidi, kweli mtu mmempa heshima kubwa, njoo tuwe na sisi. Anawasha kama ni gari lake, kama ni bodaboda lake, au anakoji bajaji, Sawa, tuktuk. Anakuja mpaka huko, anaongea, anachangamsha hafla. Alafu haya matatizo haya, yaani unakuta ile shughuli thamani yake 20 milioni, milioni 20 bajeti yake. Umesikia Sheikh Isa? Bajeti ya maspika imelipwa, bajeti ya mchele na nyama imelipwa, maji ya kunywa Bakhresa kama yote, vitandishi vimelipwa, mpaka yule mpambaji pambaji kalipwa, baadhi ya madrasa zimelipwa, shekhe anayekuja kutoa mada hana cha kulipwa, kamera zote zimelipwa. Shekhe katoka huko mbali, anakuja anaongea mpaka saa 9 za usiku, alafu mnamtizama anaondoka hivi hivi, mara nyingine hana hata nauli. Hii si hisani, huko ndo kuua dini. Sasa hamjiongezi, hamjiongezi. Mtume ashasema tujiongeze, anasema manatakum marufan fakafiuhu. Mtume kishamaliza, manatakum marufan, mtu atakayekujieni na jambo zuri. Mtu akija kufanya hutuba ni jambo zuri, si zuri? Shekhe akija kutoa mawaidha maulidi ni jambo zuri, si zuri? Mtu akaacha yake aje kukuozesha we na mchumba wako ni jambo zuri, si zuri? Mtu akatoka Tanzania akaja Kenya akakutibu kensa, akakutibu ulcers, akakutibu hemorrhoid, muda wote unapandisha, muda wote unadai talaka, muda wote tafurani ndoa yako mpaka ikasuluhika, akapambana na majini hayo, mkasukumana, ukapona. Ni jambo zuri, si zuri? Mtume anasema manatakum marufan fakafiuhu. Dini haiuzwi na ukweli hautupwi na haki iko juu, hakuna juu ya haki. Basi Mtume anasema mlipeni, fa in lam tajidu ma tukafiuhu, kama hamjapata kweli cha kumlipa, kweli hamna, fakafiuhu fad'u lahu, muombeni hata Mungu. Baada ya kumwombea Mungu naenda kukomenti upuuzi upuuzi. Una matatizo wewe. Msiuone Uislamu umeishiwa kiasi hichi. Ndio maana Waislamu wengi tupo nyuma, hatuendelei. Hata katika nchi watu wanajua mambo ya dini yanaenda bure bure. Katika nchi Waislamu ni watajiri kweli kweli kuliko hata upande wa pili. Lakini wenzetu washajua dini yao inaenda kwa change. Angalia miradi yao, mahospitali yao, angalia makanisa yao, angalia mashule yao. Njoo kwenye vyuo vya Kiislamu. Yaani ukisikia hichi ndio chuo eti kimetoa mashehe, subhanallah. Hey. Ukisikia shekhe fulani anaposomesha kijichumba mraba tu, sijui ukifanya hivi ushafika mwisho, kichafu kichafu, bati zimeoza. Eti hapa ndo watu wanasoma. Kisha mpaka mnauliza, shekhe, hapa una watoto wa 200, siri yake wanakaaje watoto hawa? Ambia shekhe, tunasoma kwa zamu. Umeona eh? Wanasoma hapa, wengine kule nje. Lakini nyumba za Waislamu nzuri, magari ya Waislamu mazuri, maguo ya Waislamu mazuri, lakini dini yao mbaya. Ndio maana katika nchi hii aibu, walimu wanaosomesha dini wana njaa hatari, wamechoka hatari. Kwa sababu watu, hata mtu akiwa tajiri katika dini anaficha ficha, maanake anajua saa nyingine avae kanzu la kilala kwamba ndo ucha Mungu. Kasema nani mambo hayo? Tusafiri twende huko Saudia kwa wenzetu, ndo utajua maana ya Uislamu. Kijana wangu mmoja nilimsomesha, kakake Abdulatif, ananiambia, sio huyo, ni mwingine, ananiambia South Africa, South Africa watu wanasubiria hutuba ile ya Ijumaa, wanashangaa bonge la benzi linakuja ya kufunuka kama ile ya Sheikh Osman. Bwana tajiri gani? Naambia yule sio tajiri, khatibu wa Ijumaa yule. Imamu itakuwaje? Umeelewa eh? Anakuja na kitu cha hatari. Huku imamu atoka Mwanalumango na baskeli namna kama hiyo. Alafu baskeli lenyewe shipa lile linaloitwa. Sheikh anaenda kutoa vitu. Tutafika wapi? Achieni chenji hizo. Sasa wamerithishwa mpaka Waislamu wadogo wadogo ubaili. Jiachie. Watu naishi mara moja, maisha yenyewe mafupi. Mtu akikwambia yahe, njoo unifungishe ndoa, mpambe, siku nyingine akukimbilie. Umeelewa vizuri? Mambo mengine ya ajabu kweli kweli. Mambo mengine ya ajabu. Tumefahamu. Kwa hiyo wanaotaka kutibiwa tutakuja kuwatibia.
Tumeelewana vizuri eh? Na njia nyingine pia hatutaki kufadhiliwa nyumba, sisi tutaka tujifadhili wenyewe. Lakini bado hatujasema lini twaja vipenzi wetu, isipokuwa tutaka tuone kwanza zile simu zenu. Maana nimesikia ofisi yangu ya kwanza kule watu wameenda karibia 30 baada ya tangazo la juzi. Najua mwezi huu ni mbaya, sasa nataka nijue kama mwezi huu uko vizuri, umeona? Basi na sisi tuje. Najua tukija mtapata tiba na sisi tutapata kidogo nauli ya kurudia nyumbani na mambo yataenda. Kibaya nkuomba, kibaya nkuiba, kibaya nkutapeli. Watu wasitapeliane. Hivi Jenasoro, mtu kasomewa alafu akapona alafu akalipia tiba, ametapeliwa nini hapo? Unajua, nimalizie maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho. Yule mtu alokuja kufanya interview kule kwa Sheikh Othman, au tuache Sheikh Othman, nchi hii baadhi ya mitazamo ya Waislamu wenzetu wakimuona Muislamu yote alofanikiwa humpelekea dhana tapeli. Inakuwaje? Mnataka afanikiwe Joni peke yake? Mna akili sawa sawa? Baada mjivune na chetu, mseme anatutoa aibu kwa sababu bado tuko nyuma. Huu ndio ukweli wa mambo. Nenda pale Zanzibar, vyombo vyote vya safari kwenda Zanzibar vya Waislamu. She. Nenda pale Ubungo, mabasi mengi ya Waislamu, utasikia tahmid, tawakkal, tashirifu za Kikristo hizo, lakini inaonekana wamechoka choka. Umeona eh? Basi tunaambia faama, hiyo ni aya, bi ni'mati rabbika fahadith, neema ihadithie. Atahaddathu ni'ma shukra, kuihadithia neema ndio kushukuru kwenyewe, ndio kushukuru kwenyewe. Yuko wapi mwanangu yule Zaina? Yuko wapi eh? Yuko wapi Zaina? Njoo hapa mwanangu. Zaina yule na Rahma, Rahma mdogo kaondoka wapi? Haya, njoo wewe Peni. Yuko Peni. Umeshafahamu vizuri. Huyu ni mwanangu. Una mke wako mfano kama hivi, unamshika hivi, umeelewa vizuri? Twende mke wangu, unapita mbele, unashikana mikono hivi, lete mkono basi mama. Umeshafahamu vizuri? Hawa ni wanangu, maana hamchelewi kuradi. Bismillahirrahmanirrahim. Mtoto wangu mmoja alikuwa na mdudu anamsumbua kichwani. Kamsomea, akamshika mkono. Sasa si mtoto wangu, sasa nisimshike kichwani, nimshike nini? Si mtoto wangu. Rahma mtoto wa nani jamani? Na huyu mtoto wa nani? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo pia ukiwa na mke wako sio mnatembea kama mwanga, wewe tembele, tangulia na kuja. Shike mkono hivi. Nenda. Umeona anavaa vizuri na wewe unavaa vizuri. Umeona? Njoo hapa mwanangu. Njoo baba. Njoo Sudaisi. Umeona? Njoo hapa. Umeshafahamu vizuri. Changamka mzee. Umeona? Mfano una mtoto kama huyu, unambeba we baba. Ndio kutengeneza neema namna kama hiyo. Uko kituo cha basi mnaondoka nyinyi namna kama hiyo. Umeona eh? Mtu akila jamaa na mke wake wanapendeza. Dini haitaki haifai. Kinachofaa ni kipi? Hamuoni wazungu? Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kaa pale mama. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo nataka kusema tu kitu kimoja, tujitahidi, na hiyo ni sehemu ya dini, wala hamna tatizo. Jeshi hili hapa. Angalia jeshi hili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeshi karibia la watu 30 huko litapatikana, na hapa ni wachache. Lote hili sijui linachukua magari mangapi mpaka kufika Kenya. Hapa ukitizama kuna sura zinacheza na ijama tu. Kuna sura zinacheza na nini ile inaitwa hasadi tu. Kuna sura zinajua kufukiza mpaka unakaa sawa akili yako.
Kuna viraa humu weye, yani wewe unakuja kupona urelax. Huku ndo usiseme hatari. Alafu waache hivi hivi, siku nyingine watakuwa hawaji. Siku nyingine watakuwa hawaji. Pia vile vile, nimesahau kutaja jambo la mwisho. Hata tumeenda pale, tumeitwa kwenye media, tumeitwa kwenye redio, bado zile redio zinatuambia shekhe, mtuangalie kidogo. Tumeshafahamiana vizuri? Kwa hiyo yule anaye comment, Allah amuongoze yeye pamoja na sisi.